Kwa majina naitwa Joseph Mbembe, ni CEO wa kampuni ya MBEMBE Films. Niko na mwenzangu.
Penina Godfrey ni msanii kutoka kampuni ya MBEMBE Films.
Tutoe shukrani za dhati kwa mashabiki zangu kwa mapokezi mazuri ya tamthilia yetu pendwa kabisa ya Penzi la Jini. Tunashukuru sana kwa sapoti yenu. Na vile vile naweza kukaribisha kwa wote ambao mnatamani kutangaza biashara zenu kupitia kampuni yetu, kupitia channel yetu ya YouTube. Tunawakaribisha sana wote, biashara yoyote ile unaweza kutucheki kupitia namba.
06 23 60 41 78. Asante sana.
Asanteni sana, tunawapenda.
Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini? Zenu.
Hivi una akili gani wewe? Mbona unafanya vitu kama sio mwanaume mzee?
Ha?
Vipi unataka kusemaje? Wewe mwana mpumbavu mwanangu, unafanya vitu kama una koromelo mzee. Umepewa la nini ili wewe?
Wewe nisikilize mzee. Nisikilize kwa makini. Wenzako tunapokimbia, tunakimbia kwa hatua. Sawa? Wewe unakimbia kama mtoto, unakimbia unarukaruka. Sasa madhara ya kukimbia unarukaruka, siku moja utakuja kuangalia ulichokiruka wakati ushapoteza hatua. Acha ujinga.
Wewe
Kuwa makini kwenye maneno yako unayozungumza.
acha mapumba ya kipumbavu, acha mapumba ya kijinga mzee. Sawa eh? Acha mapumba ya kijinga mzee. Mimi na akili zangu timamu siwezi kuja hapa nikafoka foka bila sababu ya msingi. Wewe inawezekanaje mambo ya wanaume wenzako, mnaongea na wanaume wenzako, mambo ya kujenga familia, mambo ya kuimarisha, mambo ya kuishi kwa uhuru, alafu natoka hapa puruku puruku mwanaume mwenye akili zako timamu, unaenda kuambia wanawake, tena wanawake wenyewe majini.
Acha pumbavu wewe.
Nini?
Wewe pumbavu, acha pumbavu. Alafu wewe unatumia kichwa kipi katika kufikiria? Ni kichwa gani unachokitumia wewe?
Natumia kichwa gani? Kichwa gani? Hii iko wazi hiyo mzee. Kila mtu ana kitu chake anachokiamini nacho upumbavu. Usinione mimi mtoto mdogo kuna danganya danganya na mafumbo fumbo yako kijinga wewe. Mimi tumeongea vitu vyetu wawili, vitu vya kumtekeleza shemeji jini. Sasa wewe kimbelembele gani kimekutoa hapa? Umeenda kwa shemeji, umeenda kuandika mambo yote wazi, mambo gani mzee?
Wewe ni acha pumbavu unajua, una njaa hasira unajua, una njaa hasira mwanangu. Wewe unaleta ushenzi. Ni hasira zangu mwanangu kama picha kindi mzee. Viti vinainuka, mataa yanapasuka, hasira hizo.
Wewe acha ujinga, usiniambie kama hivyo, acha upumbavu, hizi movies zinakudanganya wewe. Amejuaje? Mimi nimekutana naye pale nje, ananipanga kila kitu, true story, true love. Unataka mwanangu nifanyeje mimi? Unataka mimi nife au?
Wewe unajua leo nikuta ndani, mbona kwa akili una wewe mwanangu?
Unaniambia leo kukuta ndani? Unajua mimi leo nikuta nje mzee.
Yala kukuta nje, amekukuta nje na mimi amenikuta ndani, amenikuta ndani.
Unaongea kama vile unakunywa maji ni kirahisi rahisi tu. Acha ujinga mzee. Kuwa na akili, kuwa na stamina, kuwa na stara, kuwa na kolomelo la kuhifadhi vitu kama memory card mzee. Usiwe kama vile unsupported memory card zinazouzwa 2000 Kariakoo. Vipi mzee wangu wewe?
Wewe unajua unaleta madharau juu na kuelekea yule jini. Jini anaelewa everything new, every no neno analijua katika nyumba, ateteki. Yule sio binadamu, acha ujinga bwana. Vipi mzee?
Anakaa point. Kwa hiyo nataka kusema huyu shemeji atakuwa amejua mwenyewe tu kwa nguvu zake za mazingira zingara, au sio?
Tusijazane hasira mzee.
Kwanza pacha umeponaje? Hapo sasa hivi ulipo nasikia hapo eh?
Nasikia na hapo ameniuliza vipi unasikia?
Kumbe tunaweza tukagombana alafu mchawi anasema mchawi ndugu eh.
Chai ndugu wapi? Yule kwanza yule ateteki. Sasa hivi nilichogundua yule ukifanya ukileta upumbavu wote anajua.
Pacha. Hebu asha bomba nione pacha.
Bomba mimi hapo nishafungua. Kitu ambacho ukijui hapa sasa hivi kwamba nasubiria haya maji. Yakitoka tufanye jambo letu.
Ndio maana nashangaa miti anatembea alafu maji hayatoki.
Yanatoka, sema sasa huyu mwanangu si mpira. Kwa hiyo mpira ni muona zile round pale. Inamba mpaka unyoke. Kwa hiyo na mimi kunyoka staki. Kwa hiyo zile round pale maji yanafanyaje? Yapo katika mstari, mstari mnyoofu.
Anazunguka. Asa mwanangu maji yanatoka hapa si lazima yawe na kizunguzungu haya maji.
Hawezi kuwa na kizunguzungu.
Usinibishie bwana, wewe angalia mpira. Umeenda hivyo umejikunja kunja umejikunja kunja, na maana maji lazima anaenda hivyo anarudi anajikunja kunja anazunguruka anazunguruka, akija kutoka hapa mwanangu kuja kuoga au kunawa au kunywa lazima upate kichaa.
Wewe mwanangu unakuwa na akili gani bobu?
Ah, sio kama una akili gani? Wewe fikiri hata binadamu wa kawaida tu, wewe mwenyewe peke yako. Kasimame pale, zunguruka, zunguruka, hicho kizunguzungu chake ukidondoka ni kama umebeba dunia hivi na kuzungusha hivi na kupa lift.
Inazunguka.
Inakuzunguka.
Hata ukipuliza moto, sio kukaa majiko fulani, majiko ya kuni yale. Ukipuliza sana ile ukija kuinuka hiyo, unasikia yungu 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 kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Eh.
Sasa maji mwanangu nakushauri haya, yakija kutoka haya maji tusiyatumie kwanza. Tuache kwanza atulize akili yake kama dakika 5 au 10 hivi.
Ah, hiyo safi.
Safi eh.
Hiyo nzuri, una akili sana.
Mimi na akili, alafu mwanangu sio kama wale jamaa wanaokuja kusimamia hapa kila siku wale.
Dawasco.
Dawasco inabidi tuzime maji kwa sababu gani? Wale washikaji wakijaga hapa wanasoma mita vizuri, sisi tunawapa hela yao kamili.
Ndio.
Lakini wanachoniuzi mimi wakija hapa wanakuja kuomba maji ya kunywa. Sasa wewe ni kama vile wanatufilisi sisi, tunalipa hela kamili alafu wanatumia maji yetu bila kulipia.
Afu wale wanakuwa na makusudi wale. Yaani wanafanya kusudi kwa sababu wale wanapotoka si ndio uzalishaji wa maji upo. Wale muda tunakaa wameshiba maji kama ngamia.
Sio maji kwenye miili yao mzee. Wale wanatakiwa waje na maji kwenye dumu, maji yao ya kunywa, wale wanabeba kwenye dumu kwa sababu gani? Kolowesa wanunui kule kwao.
Ndio.
Wanapewa bure wale. Sasa wanapokuja hapa kuja kunywa maji yetu wanatupa hasara mzee wangu. Ninachokifikiria kwenye akili yangu, kuanzia sasa hivi anapokuja hapa kusoma mita, kwa sababu kuna yule jamaa yule anapiga hata glasi 4 za maji yule. Sasa glasi 4 mara 3, mara miezi 4, mara mwaka ni shilingi ngapi? Si bili ya mwezi mzima kala yeye mzee wangu. Sasa cha kufanya sasa hivi kuwakomesha. Akija sasa hivi kusoma bili ya maji ya mwezi huu, tunamlipa hela yake tip, alafu tunamwambia hivi, nisikilize wewe, unaomba maji sana kwetu, alafu ulipii. Toa shilingi 100, nitajitolea ndoo pale ndani, tunajaza maji yake tunamwekea pale. Kila akija kusoma mita akiwa na kiu, tunamwekea na kikombe chake pale, anakunywa kila mwezi, hatubadilishi, hatufanyi chochote mpaka apate kimlenda mlenda kile.
Wewe mwana
Yale maji akikaa muda mrefu anakuwa na mlenda.
ule ule unaitwa unyaa.
Unyaa. Anywe hivyo hivyo. Au unasemaje mwanangu?
Eh. Bomba. Ndio, shemeji huyo. Kini hapa niliposhika bomba, niliposhika bomba. Kama mimi ndio yule jamaa yao yao jeshi Harmonize. Afu ndio ile video queen kwenye ile nyimbo ya kashika bomba, ameroa, ameroa, amenyeshewa na mvua, ameroa.
Vipi mzee? Maana kama najipa umaarufu mzee wangu.
Wewe mbona unakuwa hivyo mzee?
Nimekuwa vipi mzee wangu?
Tatizo nini kwani?
Shemeji zangu nawaona
Asi tupo, si tumejaa tele sisi. Mimi nimejaa tele nipo.
eti. Haya, nimekuja kuaga, natoka mara moja.
Acha bwana, unatuaga naenda wapi?
Uchungu wewe utakuja kuuponza mzee wangu. Utauponza tena sana. Sasa wewe hapo kuna siku utajifanya huwezi kutembea, alafu mimi nataka nikustiri, nikuchukue nikubebe nikupakate kwa ili uweze kufika safari yako salama. Acha upuuzi mzee wangu, jishikilie.
Wewe mbona mwanangu unakuwa na wivu?
Wivu gani?
Huo ni wivu unaniletea. Kwani mimi kuna makosa kumsimulia ile video ya Harmonize? Kuna makosa?
Shobo zinapitiliza mzee wangu. Alafu kumbuka huu ni kifaa ya watu mzee. Wewe wako hapa na macho yako yote yako hapa vipi? Utakujichanganya?
Kwani mimi hapa mwanangu, wewe mbona unakuwa akili una? Mimi hapa kuna baya gani ambayo nimelifanya eti? Kuna baya ambayo mimi nimelifanya hapa?
Baya gani?
Hakuna.
Baya gani vipi yani?
Yaani kuna baya ambayo nimelifanya toka aje?
Yaani mimi wewe nakujua vizuri kuliko mtu mwingine yote yule. Yaani hapa kwenye akili yako hapa, ukitoa mawazo yako upuzi puzi na yafikiria, hapa linabaki fuvu tu. Yaani mawazo mengine yanyongeza ni mawazo ya njaa kwamba muda huu wa kula nikumbuke kula basi. Acha hizo mzee.
Ah.
Maisha yako hivyo. Kuna kuchoma moto ukifa mzee wangu. Acha upuuzi.
Sawa, nimekuelewa. Haina no.
Umenielewa eh?
Nikuelewe tu.
Ah, tulia sasa.
Kwa hapa tukaze.
Tukaze mzee.
Au si? Sura ya mbuzi.
Mbuzi gani?
Mbuzi wa juu.
Yupi?
Young Lunya.
Young Lunya, yule mbuzi kweli yule.
Yule si mbuzi. Kwa sababu gani? Unajua kwa nini kwa kasijiita mbuzi? Mbuzi lile buyu lake. Mtu akwambia buyu kali, buyu la mbuzi. Masi yani mbuzi ukimkuta anakula, anatafuna majani mkuta anakula yale majani huko na kuangalia huko anafanya.
Hasa kati ya Lunya na naye anakula majani mzee.
Hujanielewa?
Mjani. Ah, kuna majani na mjani.
Ah, hapo umemaanisha hapo, ila mimi sijamaanisha hivyo mzee.
Ah, okay.
Oa, tuweke buyu la mbuzi. Oa, si hapo nataka zawadi yetu. Yaani utuambie lolote leo. Kwa sababu kitu ambacho kijui tumewasikia, naomba umwambie.
Yaani sisi jana wakati nyewe mnapeana majibu, oh nimekubali kuwa na wewe, kazi tumefanya sisi. Sasa majibu yetu yameenda vizuri, tunataka nini baba? Tunataka zawadi yetu uliotuahidi.
Mwenyewe ukasema nitawapa zawadi.
Zawadi.
Bonge la zawadi.
Bonge la zawadi.
Kuhusu zawadi, msijali, natoka mara moja na Smiti, Kirudi tu nawapa zawadi yenu.
Ah, sasa sikia. Wewe unatoka na Smith, tutatoka wote na Smith. Ukifika njiani, tunamtoroka Smith, unaenda kunipa zawadi yangu.
Wewe vipi mzee? Mbona hujishikilii mzee wangu?
Sasa mimi nijishikilie nini hapa?
Jishikilie mzee wangu.
Kuhusu nini? Kwani mwanangu huko na bwana nikipewa zawadi sinakuja naye nakupa.
Acha fikra hizo mzee. Kwani zawadi unafikiria zawadi gani unaizungumzia yeye?
Sasa kwani si zawadi ambayo tumemfanyia kazi yake?
Sawa, wewe unafikiria zawadi ya nini mzee wangu?
Dada unataka kutupa zawadi gani? Maana simuelewi.
Zawadi ni siri, ni fumbo. Kwa hiyo subiri ije ndo ujue kumbe zawadi ilikuwa hii. Sasa maana unafungua mzee, unafungua kodi, alafu usichokijua, acha tamaa. Mwenzako anatoka na mtu wake huko anaenda kula maisha. Wewe unataka bela mtoroke, mtoroke vipi mzee wangu? Jishikilie.
Sikilizeni niwaambie. Mna vituko nyie. Mimi natoka bwana mara moja.
Zawadi.
Uzuri wangu kitabasamu la ucheshi.
Zawadi. Mimi wa kwanza zawadi, wa kwanza. Acha na pacha, pacha mpumbavu tu. Mimi ndo mkubwa, pacha mwenyewe hata sio handsome boy. Mtu mweusi kama mkaa. Nipende mimi, zawadi hiyo bigi. Zawadi bonge. Nipe mimi.
Yaani anatia unafiki. Hii ndo zile ngoma za dunia imebeba watu wenye roho tofauti. Huyu mtoto ana roho tofauti, ana roho ya kipekee yake yani. Yaani mtu akupenda na kuchukia mpaka kwenye ndoto.
Handsome boy. Acha na pacha, pacha. Kwanza pacha msichokijua sawa. Unasikia asma? Haya. Pacha mchawi. Yaani yule kwao anapokaa kwao yashie kubaka kuku.
Ndio.
Akupenda mimi.
Ni mbea mpaka ndotoni.
Nipe mimi wa kwanza.
Sasa unamharibia kwa sababu ndoto kama hizi zinakuwa na utamu wake. Sasa ile unakaribia tu ile. Unakuta ile mtu anakushtua. Unatamani kumwambia bwana nikaushie, niache nimalizie ndoto. Sasa bibi nimharibie mind achukie. Vipi mwanangu?
Unajua mimi nilikuwa nafikiria nini mzee wangu? Unajua mimi nilikuwa napokea nini? Hata kama tulikuwa wote nilipokuwepo, lakini mimi nilikuwa nataka nikuzidi kete kidogo, nikuzidi kete, sema alikuwa na safari ya kutoka. Mbona nifuatilie mzee wangu?
We mwanangu, mbona roho ndogo sana? Mbona una roho ya kipekee yako katika hii dunia? Kwa nini mwanangu?
Nimeota ndoto muda si mrefu tulikuwa eti na Asma ametukuta pale kwenye bomba pale, tulikuwa tunahangaika zetu na stori zetu za kawaida na mambo yote kutaka kumwagilia zetu ardhi ilainike tusafishe. Sasa anatokea pale anasema ile zawadi niliyoahidi na hapa nikitoka nikirudi tu nawapa zawadi yenu. Sasa mimi niko kwenye harakati za kufanya kampeni nikuzidi kura. Wewe unakuja kuniamsha, na maana gani kuniamsha mzee?
Sasa sikia, achana na habari za ndoto, wewe ushafeli.
Kwa nini?
Amini ushafeli.
Pacha usije ukasema kwamba ushanizunguka. Tunakuja kuona na wabaya ujue.
Yaani sio kukuzunguka. Kama ukuzunguka mimi nishakuzunguka sana wewe hujui yani. Hujui hata wenyewe nilivyofika hapa, hujui wakati unaota nimekufanya nini hujui.
Wewe.
Ishi maisha yako.
Usikute yuko ndani ukafu unajifanya kama muungwana kumbe.
Acha ujinga na upumbavu. Utamuota sana kwenye ndoto. Maisha hapo utapata kwenye ndoto. Wenzio unaweza kupata live. Endelea kupigana mabusu.
Yaani pacha ameninyima utamu. Utamu tamu.
Zali limeniponza, kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Mwenzenu naongozwa, ndani sina kauli, limenikamata penzi la jini. Oh, jini, penzi la jini, eh. Oh, jini, oh.
Nisikilize nikwambie. Nataka utoke kwenye hii nyumba haraka iwezekanavyo. Na hayo uliyoyaona hapa, usimwambie mtu yoyote. Umenielewa?
Mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya namwota ye mama mi baba watoto, mara purukusha nenda ndani ya bagariki, kimiujiza mtu anapotea.
Kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea, msaada juu ya msaada, naogopa ninazoea, mazingzo mengi nayaona, ila nayapotezea, msaada juu ya msaada, naogopa ninazoea, mazingzo mengi nayaona, najikaza napotezea. Oh, jini.